Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kuja kupatia updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kwa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinazokuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya kauli ambayo ameitoa mama mzazi wa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story kuzungumza kusema kwamba wakati wa ujana wake bana alikuwa anaenda na mimba klabu bana. Ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Kwa nini mama mzazi wa Diamond Platnumz aweze kuzungumza kauli kama hii siku kama ya leo ya Valentine Day bana? Ana maana gani juu ya hii kauli? Kiukweli kauli kama hii imemuibua mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa na kuzungumza mazito kusema kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye kama vile anapumbazwa hivi na mitandao ya kijamii, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kutumia mitandao ya kijamii kuzungumza kauli ambazo kama vile sio nzuri hivi, na mambo yake personal hawezi kuyaweka personal. Amekuwa ni mtu ambaye kila kitu anaona cha kushare kwa mitandao ya kijamii. Kwa umri ambao amefikia kiukweli, inatakiwa basi ajaribu kuangalia yale ambayo mazuri kwa upande wake, lakini yale ambayo yanakuwa yana utofauti kidogo haitakiwi kuzungumza kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu kauli kama hii kiukweli imekuwa kama vile make sense kwa mama ambaye ana msanii mkubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania. Ni kitu ambacho for sure sio kizuri kuzungumza kauli kama hiyo ya kusema kwamba wakati ana umri mdogo, ikiwa na maana kwamba wakati wa ujana wake alikuwa anaenda na mimba klabu bwana. Kwa hiyo imeonyesha kama vile anawafundisha mabinti kwenda na mimba klabu, wakati sio kitu kizuri, kwa sababu unapokuwa na ujauzito bana, inatakiwa uwe ni mtu ambaye unajisikilizia katika swala zima la kuwa katika ulinzi mkali, katika swala zima la kuweza kujicontrol juu ya kile ambacho umekibeba. Kwa hiyo kwa kauli kama hii imeonekana kwamba kama vile na support juu ya wale ambao wana ujauzito alafu wanakwenda klabu bwana wakati wa huo ujauzito. Ni kitu ambacho kama vile mama mzazi wa Zuchu hakukipenda hivi na kuzungumza kauli kama hiyo. Kumbuka kwamba wawili hawa wamekuwa ni watu ambao wameingia kwenye vita ya muda mrefu sana. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba wamekuwa kama vile waungi mkono mahusiano ya watoto wao bwana. Hapa namaanisha bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu, kwa sababu kila siku wanapokuwa wamefanyiwa interview wamekuwa ni watu ambao wakikanusha kusema kwamba hawafahamu mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Wao wanachofahamu ni kwamba Zuchu na Diamond Platnumz ni mtu na bosi wake. Kwa hiyo wale ambao wanazungumza kusema kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na mpenzi wake, basi wao ndio wana ukweli halisi, kwa sababu wao kama wazazi wamekuwa ni watu ambao bado hawakupata taarifa. Tukianza na mama mzazi wa Diamond Platnumz, hakupata taarifa na kwa Diamond Platnumz ya kwamba ana mahusiano na Zuchu, lakini hata mama mzazi wa Zuchu pia hakupata taarifa kutoka kwa Zuchu ya kwamba Diamond Platnumz ndio mpenzi wake. Kitu ambacho nafahamu ni kwamba Zuchu alimpeleka pale Wasafi kwenda kupambania ndoto zake. Ni kitu ambacho kina trend sana sasa kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mama mzazi wa Diamond Platnumz bana na mama mzazi wa Zuchu wamekuwa ni watu ambao wana vita za chini chini sana. Hata ukifuatilia kwa mitandao ya kijamii Instagram bana, mama mzazi wa Diamond Platnumz bana amemblock mwana mama mzazi wa Zuchu bana. Kiukweli hakuonesha chochote kile katika swala zima la kumfollow. Lakini tukirudi kwa mama mzazi wa Zuchu bana, imeonyesha kama vile yeye hana yana hivi alimfollow mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo huenda ikawa labda mama mzazi wa Diamond ndio mwenye matatizo makubwa sana kwenye familia ya mwanadada Zuchu, kwa sababu yeye ndo amemunfollow mama mzazi wa Zuchu na kumblock mazima kabisa. Lakini vile vile hakumfollow hata Zuchu bana. Ni kitu cha kushangaza sana kwa sababu Zuchu ni msanii bana wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hata kama yeye haamini Diamond Platnumz na Zuchu ni watu wana mahusiano, basi ingebaki tu kwamba hata amemfollow basi, lakini kumunfollow na kumblock bana ni kitu ambacho kama vile kinaleta ukakasi hivi kwenye masikio ya watu, na ndipo hapo ambapo alipata wasawa mwanadada Mange Kimambi kuzungumza kusema kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz bana hampendi Zuchu, na Zuchu ni mtu ambaye kama vile tu amekuwa kama vile anajikomba komba hivi kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini mama mzazi wa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye haoneshi ushirikiano kwa mwanadada Zuchu, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye amsupport kwa chochote kile. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo imeonekana kwamba kuna vita ambayo inaendelea juu ya wawili hao. Itakuwaje siku ya leo? Kwa sababu tumeona mwanadada Zuchu amekuwa ni mtu ambaye kama vile amesema kwamba ataenda kumtambulisha Diamond Platnumz nyumbani kwa mama mzazi wa Zuchu, Bibi Khadija Omar Kopa pamoja na babake na Zuchu. Kwa hiyo tunategemea kuona kwamba wawili hao wanaweza wakapatana bana, kwa sababu mwanadada Zuchu na Diamond Platnumz wanataka kuwaunganisha kutokana na ujauzito ambao una trend hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kwamba mwanadada Zuchu akiwa na ujauzito bwana mkubwa Diamond Platnumz bana, ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi wa Bio Media, unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz kusema kwamba wakati ana ujauzito alikuwa anaenda klabu kipindi cha ujana wake, unahisi kwamba ni kitu sahihi kweli? Anafundisha maadili mazuri kweli kwa wadada ambao wana ujauzito kipindi hiki wakati wana umri mdogo kwamba waende klabu? Na unaungana na mama mzazi Wa Zuchu bibi Khadija Omar Kopa kuzungumza kusema kwamba mama Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye hana mipaka na mitandao ya kijamii, amekuwa ni mtu ambaye hata mambo personal anaweka public. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope you enjoy. Mwanzo mpaka tumefikia fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa zina trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Unaweza kutana na notification vile vile kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinakuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.